Fabaada an kanat almawadda, kwenye ndoa baada ya kuwa kulikuwa kuna mapenzi, wanaelewana wanandoa, walmahabba, mawadda na mahaba yote tunatafsiri kwa Kiswahili mapenzi tu. Baada ya kwamba watu kwenye ndoa yao walikuwa wanapendana mapenzi ya dhati, bainahuma, baina ya mume na mke, yusbihu shiqaqa walfiraq, baada ya watu kufanya wanavyovifanya, kufukiza wanavyofukiza, ndoa inaparaganyika. Ndani ya ndoa mnaingia magomvi na hatimaye watu kufarakana. Uchawi unatumika kufanya mambo kama hayo. Lakini Allah akasema, bado aya haijesha, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawa wachawi wenye kufanya mambo kama haya, wama hum, hawakuwa hawa wachawi, bidarrina bihi, kuwa ndo kweli wana nguvu au uwezo wa kuleta madhara kwa uchawi wao. Wama hum, hawakuwa hawa wachawi, bidarrina bihi, kwamba ni wenye kuleta madhara kwa uchawi wao, min ahadin, kumdhuru mtu yoyote, yani hawana uwezo wa kumdhuru yoyote, illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Idhni ni Allah kuliachia jambo likawa. Ingelikuwa watu wanavyokusudia ndivyo mambo yanavyokuwa, Allah hazuii, dunia ingekuwa ishangamia. Ingesema sitaki fulani yale, ungekufa njaa. Lakini Allah kishakukadiria riziki zako, ukizibiwa mlango huu zinakuja kwa mlango mwingine zinakufika. Sitaki fulani asome, lakini Allah kama kakukadiria upate, utapata. Sitaki fulani apendwe, basi mtu anasema anakutilia kimavi, eh? Unasema anakutengenezea kwa masomo haya haya, unatengenezewa kimavi, watu wote wakuchukie. Yanafanyika. Sasa Allah anasema yanakuwa haya mambo, lakini Allah mengine huachia. Angetaka kublock kila kitu, anao uwezo wa kufanya hivyo. Wama hum bidarrina bihi, hawana uwezo wa kudhuru kwa uchawi wao, min ahadin, kumdhuru yoyote, illa biidhnillahi, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Ai, maana yake wama hum bimastamaluhu min asihri, hawakuwa hawa kwa fani yao wanayoitumia ya uchawi, yadhuruna ahadan, kuwa ndo wana uwezo kweli wa kumdhuru yoyote, ila isipokuwa idha shaa Allahu, anapotaka Allah. Na ndo maana utakuta kwenye mafunzo ya dini yetu kuna vitu vingi tumewekewa ni kinga, kwa sababu dunia pana fujo nyingi, duniani pana fujo nyingi. Kuna adhkari zile za asubuhi, za jioni, kabla hujala, kabla hujalala, ukitoka nyumbani, ukiingia nyumbani, ukienda sokoni, zote zina kazi, ni defense kwa mwenye kuzitumia. Unapozembea popote, athari yake ndo unakumbana na vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu kuna pahala wewe ulikuwa uko loose. Umefahamiana vizuri eh? Sasa Allah akisema hapa naachia, anaachia, mtego unanasa. Lakini kama alikupa kinga, precaution, ukaitumia, watu ndo wataulizana, yule kwani kwao wapi? Bumbwini nini? Yule kafungwa yule. Kumbe hujafungwa, umefungwa na Allah, kwa sababu kuna vitu vinakusaidia. Umefahamiana eh? Kafanya mambo yake hayakuwa, anatafuta kwenu wapi? Umesoma kwa mwalimu gani? Unamshughulisha. Kumbe ni vitu simple tu vya kawaida unatumia. Hawana uwezo wa kumdhuru yoyote kwa uchawi wao ila akitaka Allah. Sasa Allah wewe kakupa vitu, ukizembea basi yeye huwa anataka na wewe uone athari ya kuzembea kwako.